Kwaje, kama kawaida tunakuambia ni ndani ya FIXTV, mtaa kwa mtaa bana. Stories zinazopigwa na zinazoenea ni kuhusiana na Matendo EP tarehe 12, siku ni Ijumaa. EP ya kwanza kutoka kwa Mwanza the Don mwanzilishi itakuwa inadondoka, na sisi tumeamua tukite kambi pande zake ambazo ni pande za Street 47 ili tuweze kumchambua vizuri na kumtambua kabla EP haijadondoka, uweze kumjua mwanzilishi ni nani na hizi harakati amezianzia wapi. Mimi niko na washikaji wawili, wa kwanza ni Mwanza the Don, wa pili ni Kubanda, na sio Farid Kubanda, lakini huyu ni mmoja wa washikaji ambao unapotaka kuijua historia ya Mwanza the Don, basi anaweza akakupa picha yote ya mpaka Mwanza alipo. Acha tuanzie huko. Inakuwaje Mwanza?
Barida sana baba.
Uko fiti?
Kabisa.
Mwaka wa neema huu, mvua inanyesha na EP inakuja.
Mungu tu. Bwana Mungu tu kwanza ahimidiwe jamaa yangu. Ndio.
Hivi ulifikiria nini mpaka ukasema hii round mpaka uachilie EP na sio vile venye tumekuzoea?
Ni kwa sababu huwa tunakaa sana chini huku tukisurvive. So unajua sisi wanamuziki wa chini huwa tunajichanga. Sasa unatoa bomu moja hilo, alafu linakaa karibia miaka 3 hujakuja tena.
Ndio.
Sasa ukikuja tena watu wanakuzoea tu, mbona wewe ukikuja unakuja na moja na unakaa mbele. Sasa sisi tunavunja zile itikadi, au sio?
Okay.
Tunaweka sheria mpya ya kwamba tunakuja, hii hatua tunachukua ni hatua kubwa kubwa, yani haturudi nyuma tena. Ndio tunaachilia EP tena. Msikae sana jamaa bila kuchungulia huko kwenye mitandao yetu, kwa sababu album yenyewe naona pia harufu yake, nasikia harufu yani ni kama
Sasa ukiwa unasikia harufu kama moja ulikaa mbele, hizi nne unakaa wapi?
sasa ndo kati yao. Sasa unaona sasa ndo tunavuruga uga na kuchanganya akili zao hawa jamaa, tuangalie ndo watatubebaje?
Okay.
Watatubebaje na sisi?
Huyo ndo Mwanza the Don, lakini pande zangu za upande wa kulia niko na Salo ama ukipenda muita Kubanda. Inakuwaje bro?
Shwari bro.
Kubanda ni kwa sababu we ni shabiki wa Farid Kubanda ama ni vipi?
Mimi ni shabiki wa Kubanda ama kiufupi ni shabiki wa mziki mgumu mwe hip hop. Mimi ni mwana hip hop ndio maana akaniita Kubanda juu mimi nakupa live.
Okay.
Sipigi tarabu wala singeli.
Ndio.
Mimi ni mwana hip hop.
So mwana hip hop ni mtu mwenye anapenda ule mziki mgumu na harakati zake.
Kando na mziki mgumu, mtu ambaye anaweza kuface na kukwambia ukweli. Unajua mwana hip hop haogopi.
Ndio.
Anakwambia ukweli japo itauma lakini message imefika. Lakini mwana wa tarabu itabidi akupiga vijembe ndio nyumbani ndio ukumbuke jamaa ananichana kumbe.
Okay.
Yeah.
So unajua sasa hivi kuna watu wanafanya hip hop, lakini ukiangalia ile hip hop ya siku hizi imekuwa na majigambo mengi. Yaani haipitishi ule ujumbe wa kiharakati wa kuwa unapeana ujumbe wako live uwafikie. Unahisi kwamba shida ni nini? Ni watu wafanye hip hop ya kisasa ili wauze, waachane na hip hop ngumu ama ni vipi?
Unajua ukisema watu wafanye hip hop sasa ili wauze, utakuwa unakosea.
Ndio.
Hip hop inauza.
Ndio.
Umesikia kama msanii wa Vigeti. Wengi hawamjui Vigeti lakini yuauza.
Okay.
Kuna Kala Moto. Sasa hivi ukimfanya interview mpaka umlipe na anapiga hip hop.
Kala moja.
Unaelewa? Ina maana hip hop inauza zaidi. Sema tu hao wenzetu wamezoea kuandika pono kama nyimbo, ndio maana unaona anauza sana. Unaelewa?
Kubanda shaanza kutuchana live wenye ambao tunafanya hip hop ya kisasa, lakini leo ni siku kubwa, nataka tupate historia fupi ya Mwanza the Don. We kama mwana hip hop, Mwanza pia amekuwa mwana hip hop. Mwanza unamfahamu vipi?
Kando na kumfahamu Mwanza kama mwana hip hop, mimi ni mtoto wa mjomba, yeye ni mtoto wa mjomba, mimi ni mtoto wa shangazi.
Ndio.
Unaelewa? Na maana hii ni blood. Kando na kwa blood, mtoto wa mjomba na shangazi, ile ghetto bwana unaona upande wako wa kushoto ndio Mwanza alikuwa anaishi. Nyuma yako ndio mimi nilikuwa naishi. Unaelewa? Ina maana kitanda chake mimi nimechangia, kitanda changu amechangia. Na maana kwa tutafuta dili, oya mshikaji tengeza kitanda. Oh, umepata zako nichangie mimi nitengeze kitanda.
Okay.
Na maana ghetto life. Ndio maana hapo ulipo paitwa Kafia Ghetto.
Kafia Ghetto. Tumeamua tufike mtaani ghetto ambalo Mwanza the Don alianza harakati na tuko pande hizi bana. Wenyewe wanakuambia Kafia Ghetto. Sijui nani alifia ama ni ukweli.
Hakujafia mtu. Lakini historia mtu alizimia. Sasa ile nusu ya kufa.
Oh.
Unaelewa, ndio maana akaitwa Kafia.
Mimi sitataka kujua alizimia kwa sababu gani, kwa sababu unaweza nikataka kujua tukaharibu mchezo. Harakati za Mwanza ki hip hop wewe unazizungumziaje?
Mi katika wasanii naojua ambaye Mungu amewasaidia sana na talent ambaye inaweza fikisha mbali ni mwanzilishi aka Mwanza Kambi. Ni mzuri sana.
Ndio.
Anajua zaidi.
Sema Kitombe malengo yake hajatimia sababu hajashikwa mkono vizuri. Ambao ukiangalia mbele kama Haji na wenzake wanamsaidia, lakini pia wanalo ukiangalia hali zao ni kama sababu unadhani ukimeingia street umeona. Unaelewa? Gorofa kubwa uliona ni ya msikiti tena ofisi. Unaelewa? Kwa hivyo ina maana maisha yetu sisi ni ya mtaa kwa mtaa.
Ndio.
Buku buku tusaidiane, maisha yasonge.
Okay.
Lakini na imani kubwa leo hii EP imetoka na leo hii kuna demo ikitupwa kwenye mitandao, watazamaji wengi wataona na ina imani atashikwa mkono.
Okay.
Unaelewa? Kwa hivyo ukimuua Mwanza muua kijiji. Yaani Mwanza ndio jicho letu la kijiji, hususan sisi kama City 47 ndio mwana wetu.
Ndio.
Kwa hivyo ukimtoa yeye ama ukisema unamwambia mabaya, umetulaza njaa kijiji kizima.
Street 47 wanakuambia wana upendo kupita kiasi. Ningempa nafasi Mwanza ajiongelee, mngesema anajisifu, na ndio maana tukaamua tumlete Kubanda aongelee baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akifanya na Mwanza. Lakini Mwanza kama binadamu na Mwanza kama mwana hip hop, bado pia tumesikia kuna baadhi ya watu wanasema Mwanza amekuwa kwa game, lakini kwa nini hatoki? Sasa mimi nataka umchane live Mwanza, mwambie tu ukweli.
Unajua kitu kimoja, kama nilivyokuambia mimi napiga hip hop, unaelewa? Na unajua wasanii wengi wa hip hop waga wanazubaa, wanaona kama wakipiga madesign pia ndio kujua zaidi, lakini waga naambia rada zao waga zinasonga nyuma. Msanii wa hip hop ukimwambia nenda saa 3, basi usimwambie saa 3, mwambie tukutane saa 1. Sababu ukimwambia saa 3 atakuja saa 5. Nadhani kama Dula umeinotice kwa Mwanza leo, kama umeiona, ushakuta. Kwa hivyo mimi cha msingi naweza mwambia ndugu yangu, usimani ndugu yangu. Sababu akifaulu ni mfaulu mimi. Hizo na dogo wangu yomia na yeye yuko fresh, lazima amweke pale fresh. Unaelewa? Atembee na wakati. Sababu anajua. Lakini kitu kimoja ni nini? Anangoja Mungu. Wakati Mungu mwenyewe amesema kama upoe bakura, yeye anangoja kupewa. Kwa nini si bakura na temu ndio hii?
Hey.
Umeelewa Dula?
Oi, hapa nataka tuendelee lakini time hainiruhusu, lakini ile umemwambia live nice, yeye mwenyewe atakuwa anajifikiria. Mwanza the Don, unaenda kwa wakati raundi ama bado utabaki nyuma?
Si siku zote tuko kwa wakati. Hey, mwenyewe anajua michakato yetu.
Ndio.
Si tuko kwa wakati yani. Sema nini? Nyasi nyasi hivi, nyasi nyasi yani.
Sasa unajua kuna kauli moja ameisema kwamba kuna baadhi ya wana hip hop huwa wanaamini kwamba mpaka wafanye vitu fulani, aidha watumie vitu fulani ndio wao wajione kwamba ni wana hip hop kweli. Hebu lisawazishe hili.
Mimi si hivyo. Unajua nini? Mziki wajua ni wewe mwenyewe. Sawa? Mziki ni wewe mwenyewe na usijiekee mipaka ile ya kwamba mimi mpaka niwe natumia kitu fulani ndo niweze. Oh, mwanangu mimi fresh all day. Yani hata kama ukija saa ngapi mimi unishtue hivi kwa usingizi useme tuende kazi, yani hiyo kazi inafanyika na inapigika. Yani hiyo haina mjadala jamaa yangu.
Okay. Mimi nataka Kubanda waongeleshe wanaotutizama, waambie kwamba EP inaanguka tarehe 12 Friday, waambie umuhimu wa wao kuisikiliza ile EP. Kitu gani ambacho utafaidika nacho?
Okay, mimi kuongezea upande wa mwanzilishi kama ndugu yetu, mdogo wetu, mkubwa wetu, mwanetu anavyosema Wajomvu, kama ulivyosikia pia inatoka Ijumaa tarehe 12. Ni time nzuri kwetu sisi kama vijana kumsupport na kuisikiza, kujichanganya, kufanya video challenge. EP yenyewe imetulia, mimi nimesikiza kama moja wa mtu wake wa karibu, nimesikiza na si ngoma mbaya, ngoma zote zimesimama. Ni sisi tu vijana tuamue kumsongeza vijana mwenzetu, sababu hii time naona kama vile Mungu ameamua cha mwanzilishi tochi yake ni ing'arishe. Kwa hivyo ni sisi tu kumpush mbele, lakini Sagodi ashaamua yes. Kwa hivyo temu ni yetu, tusikize EP, tufanye video challenge na kila kitu kimehitajika. Inshallah Mungu awezeshe.
Shukran sana Kubanda. Mitandao ya kijamii tunakupataje?
Kwa mitandao ya kijamii mimi najulikana kama Mwanzilishi The Don. TikTok, Instagram Mwanzilishi The Don. Sawa, YouTube Mwanzilishi The Don. Facebook peke yake ndo nimeweka Mwanza Kambi. So unajua wewe mwacha mila mtumwa, alafu mimi Mduruma jamaa, sio Msukuma. Sawa, kwa hiyo mimi naitwa Mwanza Kambi, my real name. Nakutana pale kwa Facebook. So sijui ukagongana na Mwanza Kambi, mimi mmoja lakini tuko wengi lakini mimi mmoja. Nafikiri wewe mwenyewe utajua tu profile pale macho nne haikosekani. So unajua baba la miwani. Hivyo tu man.
Shukran sana. Tulikuwa pande za Street 47 Kafia Ghetto. Pande hizi bana, stories zilikuwa zinapigwa nyingi. Upande wa kushoto amekaa Mwanza the Don, upande wa kulia amekaa Salo Kubanda, na yote ilikuwa ni kuizungumzia tu EP ya Matendo. Tarehe ni 12, siku ni Ijumaa.
Sisi tumeenda, tupatane tarehe 12. Hii ni FIXTV, we can fix.